Hamisi, jiandae Babu Tale Tale.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia wizara hii utamaduni na michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na mimi kunijalia kwa siku ya leo jioni hii kuchangia bajeti hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayowafanyia Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu na management yote ya wizara hii ya Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa kweli wizara inafanya kazi kubwa sana. Mimi ni mjumbe wa kamati na najua anachokifanya. Kwa kweli siku zote wizara hii ilikuwa inaonekana ni wizara ya chini kabisa, ni duni. Lakini leo waziri na naibu waziri wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna shairi linasema ni upande wapi wema pale upandwapo ukamea. Mheshimiwa Naibu Spika, msanii alisema upande wapi wema pale utakapopandwa ukamea. Mmea huu ni mti na mti huu lazima umwagiliwe maji. Nachukua nafasi hii kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Mmea huu ameupanda kwa mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, Mama Samia amewapandia mmea wasanii wetu wa Tanzania. Mama Samia ameupanda mmea huu kwa vijana wetu wachezaji wa mipira. Amefanya kazi kubwa sana. Ilikuwa tunasema ni wizara ya utamaduni tu, lakini wapi inakamatwa haijulikani. Walikuwa wanasema ni wizara ya michezo, wapi inashikika haikamatiki kwa sababu ilikuwa haina bajeti. Lakini leo Mama Samia amechukua nguvu zake zote, amewapelekea vijana wake. Niwaombe wa Tanzania, vijana wa Tanzania, mmea huu tusiuache, tuumwagilie maji, umee tunufaike zaidi. Kidogo unakitunza na kikubwa unakitunza. Huu mmea ni mkubwa, kwa hivyo tuutunzeni kwa nguvu zetu sote, vijana wa Tanzania, wasanii pamoja na wanamichezo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niwapongeze wasanii, wanafanya kazi kubwa sana, wanaingizia pesa za kigeni nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumefikia muda utamaduni wetu wa Kitanzania tunauweka pembeni, tunakwenda zaidi na utamaduni wa nje. Mheshimiwa Spika, kuna shairi msanii anasema, kitandawili tega tega kitegueni, kuna kijungu cha pwaga hakina moto jikoni. Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumza lugha hii niliyozungumza mimi, hakuna anayejua nini msanii huyu alikusudia nini au shairi hili kakusudia nini. Lakini leo unawakuta wasanii wetu wanazungumza kila kitu fahasha, hawabakishi kitu. Kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika, hatujui nyuso zetu tunazipeleka wapi. Vijana wengi sasa hivi ni matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, zamani waimba taarabu walikuwa wanavaa kawaida, kama mwanamume atavaa kanzu yake na koti na barashia na kubadhi yake. Lakini leo muimba taarabu mwanamume lazima kidole akiweke hivi.
BASATA wako wapi? Na kama sheria hii ni nyepesi, iletwe bungeni tuirekebishe. Vijana wetu wengi wanapotea mheshimiwa. Hatukatai kuimba. Kuimba sasa hivi usanii ni fedha, ni biashara kama biashara nyingine. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kuna usanii, kuna nyimbo unaweza ukaimba, huwezi ukamkandia msanii kwa sababu unajua kile kivazi kaimba kavaa cha usanii. Lakini kuna mambo mengine yamezidi ya maadili mabovu. Mheshimiwa, tunakwenda kubaya, vijana wetu wengi wameharibika. Sisi ni wazazi, matumbo yanatuuma, usanii tunaujua. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna msanii alisema anaitafuta lulu, lakini alifikiri lulu iko kwenye mbuyu au wakaichimbe. Kumbe akasema lulu iko chini ya bahari. Nitaipataje kule lulu kuizamia? Alikwenda kutafuta mtungi ule wa kuvaa gesi, akavaa na viatu na miwani, akaizamia lulu. Alipoipata lulu ile akasema, jamani, kumbe lulu nimeipata ni mfano wa yai, tena lililo na maji ndani. Mheshimiwa Spika, hujui nimesema nini? Wala hufahamu mimi nilichokizungumza. Lakini leo msanii anakwenda kuimba mambo mazito yaliyokuwa hayaeleweki. Mheshimiwa Naibu Spika, msanii anakwenda anaimba Zanzibar, nyimbo inakataliwa Zanzibar hii asisiimbwe, inarudi huku inahalalishwa. Kwa kweli mheshimiwa, tunakwenda kubaya. BASATA lazima wasimamie vijana wetu. Naunga mkono hoja.